Ili kwanza usimalize pongezi sababu tujamaliza utambulisho.
Bado.
Leo tuna mmoja alafu kuna mwingine huyo ndio ambaye tukija kumtambulisha mtatafutana nyinyi.
Bado.
Hatari.
Na huko alipo sasa hizi watu wanafanya naye mazoezi, wanaamini wa kwao.
Ah?
Haya.
Nimefurahi, mapokezi ni makubwa kweli kweli. Nilitarajia mapokezi makubwa lakini yamekuwa makubwa zaidi ambapo nilitarajia. Maana yake wanakahama walikuwa wamemiss kuiona timu yao, na ninaamini pia hata tunapokwenda huko Ushirombo pia watu ni wengi kweli kweli, kwa sababu timu ni mpya na ndio mara ya kwanza inaonekana. Kwa hiyo lazima hamasa ni kubwa namna
Okay. Kwa mapokezi haya na safari ni kuelekea Ushirombo, una nini cha kuambia wananchi kile ambacho mnakwenda kukifanya na rasmi wiki ya wananchi inaanza sasa, una nini cha kuambia kuelekea tarehe 9?
hii. Leo tuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni kwenda kuizindua wiki yetu ya wananchi, alafu tukio la pili ni kushiriki kwenye uzinduzi wa uwanja wa Bukombe. Na technically kwa hamasa ambayo tunaiona na wana Yanga wameitikia kweli kweli, niwaambie tu pia leo tunaletea zawadi ya kumtambulisha mchezaji mwingine wa Yanga tukiwa ndani ya uwanja wa Bukombe Stadium.
Okay.
Amewapita pasi mko bize bize nyie.
Tujamuona semaji wala.
Semaji. Katupita hapa hapa semaji.
Amepita hapa hapa.
Ila kama ni kitambulisho.
Nyie wakati
Au yule aliyevaa kofia akajifunika.
Au
mko bize bize hapa, kuna chuma kimoja kimepita hapa na tunakwenda kumtambulisha Bukombe Stadium pale pale uwanjani.
Okay. Sawa, kama umetazama vizuri ALLY Kamwe, mashabiki wengi wa Young Africans hapa Kahama ni kama wamemisi sana ama wana hamu sana ya kuvaa jezi.
ALLY Kamwe
Wengi wao hawajavaa, maana yake wanasubiri kwa hamu. Una nini la kuwaambia mashabiki wa Young Africans ambao wanahitaji kuwa na jezi za Yanga za msimu huu?
Sema hawajavaa jezi mpya. Yes, hapo
Yes, jezi mpya.
Yes, jezi mpya ya.
sahihi. Jezi mpya nafikiri zinaanza kuuzwa leo Jumaa ngapi?
Leo
leo Jumanne
Jumanne.
Jumanne
Jumanne. Maana yake leo Jumanne tarehe ngapi?
tarehe 4.
tarehe 4.
Tarehe 4. Maana yake tukifika siku ya Ijumaa inshallah jezi zitakuwa zimeshaanza kuuzwa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.